Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Naendelea na somo la ulimwengu wa roho, utawala wa ulimwengu wa roho, na leo nitafundisha kipengele cha jeshi la pepo wabaya. Kitabu cha Efeso sura ya 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Efeso 6:12, wote tumefika, tusome 1 2 3. Naomba tusome kwa sauti ya pamoja Efeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tumekuwa nao kuanzia siku ya kwanza nimefundisha somo hili la ulimwengu wa roho, tulikuwa tunaandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, ambao Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa katika kitabu cha Efeso 6:12, Mtume Paulo anawaambia Waefeso, moja kati ya kanisa lililokuwa na changamoto nyingi ya nguvu za giza, mashambulizi ya nguvu za giza, ni kanisa la Waefeso. Kwa hiyo anasema katika Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Siku ya kwanza au ya pili nilifundisha juu ya falme kidogo, nikafundisha habari za Danieli, nikafundisha hizo habari. Nilikuwa nafundisha habari za falme na mamlaka, ya kuwa Danieli aliomba, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akamzuia yale majibu yake. So hapa anasema juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza ndio wale ambao nilifundisha habari za wakuu wa anga, ndio wakuu wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uko katika ulimwengu wa roho ambapo Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni, kuna mashindano. Sema, katika ulimwengu wa roho ambapo Mungu amenibariki kwa baraka zote za rohoni, ndani yake Kristo, kuna mashindano. Usije ukasema kwa sababu nimeokoka basi hakuna mashindano, nitaenda tu nitachukua tu kila kitu cha kwangu, maisha yataenda hivyo mswano. It doesn't work like that. Hapa Mtume Paulo anasema na Waefeso, na mstari wa 10 anaanza na neno la mkazo. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Misi hizo baraka zenu za rohoni hautaenda kuzikuta zimewekwa kwenye sahani uende kuzichukua. Haiwezekani mtu akaingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akaviteka vitu vyake asipomfunga kwanza mwenye nguvu. Na usimchukulie shetani poa ukasema shetani ni dhaifu. Sio dhaifu kama tunavyodhani, ila tunaweza kumshinda kwa sababu yuko aliyetushindia.
Amen.
Lakini usiposhindana mashindano mazuri ya imani, hauwezi kuchukua chochote ambacho Mungu amekubariki kwa baraka zote. Ndoa ni ya kwako kabisa, unaona inakaribia. You are almost there but not there. The spirit of almost. You are almost kuingia katika huduma kubwa, lakini you are almost there, lakini hauko pale. Kila ukijitahidi kufika pale kama vile unarudi nyuma hatua 20. Na ndio maana mtu anasema, pasa, kila nikikaribia kuingia level mpya ya kiroho nakutana na upinzani, narudi nyuma. Kwa sababu ni issue ya mashindano. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Efeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza. Glory to God. Katika uwezo wa nini? Hivi unajua hii semester kuna watu wameenda kutafuta uweza wa kufanya biashara.
Uwezo wa kumiliki malango ya mji. Wewe upo tu hapa, unadhani something will become easier to you. Unaendelea kufungua frame na kuleta mtaji. Unaweza ukajaza duka lako na watu wasije. Maana kuna uwezo wa kuvuta wateja. Kuna uwezo wa kupata faida. Biblia inasema atukuzwe wewe Mungu atufundishaye kupata ni faida, lakini pia atupae nguvu, means uwezo wa kupata utajiri.
Amen.
Isn't easy, my friend, my dear. I'm a pastor here. Hata awe kuwepo hapa nimeshindana na shetani ili kuhakikisha unakuja ibadani. Usijue tu umekuja na watu wenyewe wanatamani kuja lakini huwezi kuja. Unasema tu leo najisikia kuchoka, lakini muda wa ibada ukiisha uzima na ibadani uje unasema yani ningekuja tu, yani nilikuwa nasikia kuumwa asubuhi. Kulikuwa na mashindano. Kulikuwa na mashindano rohoni. You know, I've been here. Nimekuwa kwa usiku. I pray for people. Nikikuombea hadi saa 9 ya usiku hapa wanangu walipotangu nimeingia hapa sijui saa ngapi walipokuwa wenyewe mmeondoka, mimi nilianza hapa kuomba na hadi saa 9 mimi hadi nimekuja kushangaa saa 9 imefika na nusu. Ndio nikasema na mimi nijilaze kidogo. Hata nyumbani kwangu sijaenda kwa msukuma wangu. Nilikuwepo hapa. Kwa sababu nilikuwa nafanya mashindano. Wewe unadhani ya kwamba tu umejileta na miguu yako umekuja. Mbona siku nyingine unasikiaga uzito wa kuja kanisani? Nilikuwa nafanya mashindano na mkuu wa anga hili. Nilikuwa nafanya mashindano na jeshi la pepo wabaya. Nilikuwa nafanya mashindano na wakuu wa giza. What come easy go easy. Vitu vya kiroho ni vya kushindana. Usije ukajua unavipokea tu. Pokea, napokea. Na ndio maana hata katika kupokea pia tunashindana namna ya kupokea. Kwa hiyo anasema hapa mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu, sema kushindana kwetu. Sema tena kwa sauti nzuri. Mwambie jirani una mashindano wewe. Wewe kuwa busy tu na Snapchat. Kuwa busy tu kila siku. Unajirekodi, unapost. Kuwa busy. Kuna mashindano. Yamkini mtu akija jirani kwenu alipokuona umejisnapchat pale unang'aa, akajua ndivyo ulivyo. Akasema na tumloge. Kumbe huko mjini mambo mazuri, kumbe huko kwenyewe unadaiwa pango, lakini mwenyewe umejiingiza kwenye mashindano. Kuna mashindano mengine tunayeepuka. Wewe umeenda kwenye gari la mtu sio la kwako, umeshajipiga picha. Huko kijijini wanasema kwamba kashanunua gari. Umejiingiza kwenye mashindano ya bure kwa gari la kupewa la kuazima. Walionielewa wamepiga makofi. Wewe kila kitu ukifanya kizuri umepiga picha, umepost. Sasa kumbe sasa hivi anapiga hatua. Kuna mambo mengine it's wisdom to hide it. Kwa sababu unaweza kujiingiza kwenye mashindano. Mtu ana mimba ya miezi 3, kashaenda photoshoot, kashapiga tumbo lake. Mama kijacho mjini ajae. Unamuingiza mtoto kwenye mashindano asiyostahili kuingia. There are something is not for consumption of the world. Si kwa ajili ya matumizi ya ulimwengu, ni kwa ajili ya matumizi yako tu. Kama umepiga picha ziweke store, utakuwa unazitazama. Utaambia hapa bwana mume wangu nakumbuka mtoto ndo hapa tulikuwa mtoto. Sasa haya mambo ya kupost post haya, dunia imetufundisha ujinga na sisi tumeufuata ili tupige vizuri. Mtoto tangu yuko tumboni anavita kwa sababu wewe mwenyewe ulimuintroduce kwenye ulimwengu wa vita. Ukazani ya kwamba ni ukisasa. Mungu atusaidie hichi kizazi.
Amen.
Umeenda showroom hata hujanunua gari, kwanza huna hata hela. Umepiga picha tayari. Jiandaeni kwa Rolls Royce. Jamani, hiyo tu laumu inakushinda. Rolls Royce utaipata wapi?
Sasa wengine hawaelewi, wanajua kwamba labda umeshapata mapesa kununua Rolls Royce. Wanasema sawa, wanaanza kudili nawe. Hata ile 500,000 uliyokuwa nayo kwenye akaunti inapuruka yote. Kwa sababu umejiingiza kwenye vita isiyo na msingi. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, na juu ya jeshi la pepo wabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jeshi la pepo wabaya au mapepo, lugha rahisi tunaelewaga mapepo, hufanya kazi kwa hila na kwa siri sana. Sio kila pepo atajifunua kuwa yuko ndani yako au yuko anakutocha, anakufuatilia. No, no, no. Kuna mambo unaweza ukasema ni kwa sababu sikufanya bidii, kumbe pepo anafanya kazi kwa hila. Unaweza kusema nimechoka leo kwenda kazini, kumbe kuna pepo la uvivu limekuvaa. Yesu atusaidie sana. Wanafanya kazi kwa hila na kwa siri. Mapepo, jeshi la pepo wabaya wanadhihirishwa kwa vitu vile, vitu vile tu vinaweza vikawafunua. Wanaweza kufunuliwa kwa roho ya ufunuo, lakini wanaweza kufunuliwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikiwepo, kama kuna pepo atajidhihirisha tu, atapiga kelele na ataondoka. Lakini pia kupitia ufunuo, wakati unaomba, wakati tunaomba kama hivi, tunaona kuna ufunuo, tunajua kumbe kuna ataki, tunaishambulia. Yesu atusaidie sana. Mnanielewa kanisa la Mungu? Ujue ngoja nikwambie, ujue pepo anaweza akamuingia mtu na akawa msafi kupitiliza. Kwani usafi ni dhambi? Hivi unajua kwamba kuna mtu ana pepo la usafi? Hiyo ni ngumu kumeza. Hamjui? Haujui kuwa kuna pepo la usafi, yaani pepo la kufanya kuwa msafi. Eti dada, hujui kuna pepo la usafi? Eti binti yangu. Okay, leo nitakuonyesha. Kuna pepo linaweza kukufanya uwe msafi. Mimi si usafi, sio usafi, it's unusual. Kitu chochote kinachopita ukawaida. Yaani mtu akiona kamchanga kale tena kashachukua fagio. Akiona kani, na hiyo roho inafanya sana kazi pwani. Pwani pwani ko. Yaani kuna lijini lenyewe, yaani muda wote mtu kajipulizia mapafyumu. Muda wote anang'ang'a, muda wote kajikula. Lakini ni roho, ni pepo. Na ukiweka mkono huyo pepo analipuka, anatoka. Lakini anamfanya kuwa msafi. Unajua kuna pepo linamfanya mtu akalili maandiko. Maandiko na hayamsaidii, lakini anakalili tu. Anaweza kukalili. Hiyo inaitwa pepo la udini. Pepo la udini. Sio kumwombea mtu akalipuka pepo la udini, pepo la udini la mkubwa mmoja wa dini duniani. Akasema, jamani, mbona mnatusumbua? Sisi tumeshaika makao. Sasa sitaki kumtaja mkubwa wa dini duniani, lakini pepo la udini. Na huyo mtu alikuwa anapenda kusali sala zote za vitabuni, ni kama mtakatifu, lakini kumbe ana pepo la udini. Unajua kuna pepo ambalo labda huku kwa Wakristo hamwezi mkaamini, kwa sababu simesema sisi ni walokole. Ngoja pepo hilo linaweza kumsaidia mtu kukalili maandiko yale ya Qur'an. Yaani ukashangaa mtu anaweza kukalili. Nyewe unadhani kwamba anakalili kawaida. Yaani kuna pepo maalum ambao liko kwenye dini hiyo linalomsaidia huyo mtu kukalili maandiko. Na anakalili vizuri sana. Na huyo pepo akitolewa, hizo juzuu zote zinayeyuka kichwani.
Sasa si watu wanaweza kaona huyu ni pepo mwema. Na ndio maana wenzetu wakiingia kwenye ibada wanasema tumetembelewa hapa na malaika wengine. Yaani kuna mapepo maalum yanayohudhuria ibada kwa ajili ya kuwasaidia kuwa na ibada. Wakati sisi hapa tunamuita Roho Mtakatifu atusaidie atujaze, wenyewe yale mapepo yanawajaza, wanafanya ibada vizuri. Na ndio maana wewe kuinama na kuinuka uwezi. Mwenzio kila siku anainama anainuka. Anainama anainuka. Anainama anainuka. Kwa sababu liko pepo linamuactivate. Okay. You never understand. Wewe umeshazoea pepo wachafu. Kwa pepo wote ni wachafu. Wengine pepo ni wasafi. Lakini huwezi kuwajua. Lakini hata kama waje na usafi kiasi gani, wana hila ndani yao. Wamebeba uharibifu ndani yao. Mnamkumbuka mtu mmoja, binti mmoja alikuwa kijakazi. Yule binti alikuwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 16 hadi 18. Sitasoma, andika tu Matendo ya Mitume 16 16 hadi 18. Ukisoma hapo hayo maandiko unaona kunasema akafanya haya siku nyingi. Huyu binti alikuwa na pepo la uaguzi. Kila siku alikuwa anawaambia watu mambo yao. Nyinyi ni watumishi wa Bwana, kina Paulo, nyinyi ni watumishi wa Bwana. Jana wamepita watumishi wa Bwana, leo watumishi wa Bwana. Lakini siku Paulo alipopita, roho ya ufunuo ikamjia ndani yake ya kwamba huyu sio roho wa Mungu, huyu ni pepo. Huyu ni pepo. Biblia inasema Paulo akamgeukia, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Akamtoka saa ile ile. Sasa nikuulize swali, hivi pepo anaweza kutambua watumishi wa Bwana? Haleluya, Pastor Kabelege, Bwana amekutia mafuta mabichi. Sasa glory to God. Oh, haleluya. Watu wote wananijua nimetiwa mafuta. Kumbe ni pepo linalokusifia. Pepo halitakiwi kukusifia, linatakiwa liondolewe. Unasifiwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo pia anaweza kutawaliwa au anaweza kunyanyaswa na pepo wabaya anapolipa nafasi. Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 4:27. Ujue kitabu cha Efeso kinazungumzia sana nguvu za giza kuliko vitabu vyote. Katika kitabu cha Efeso 4:21, 27 inasema wala msimpe nani? Ibilisi nafasi. Wala msimpe. Maana yake mlokole ukimpa ibilisi nafasi anaweza akaingia. Na akaingia na jeshi la pepo wabaya ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nitazungumza mambo sita kwa haraka haraka kwa sababu ya muda wangu, nitajitahidi kusummarize. Wewe ukitaka kujifunza nifuate Jumanne na Alhamisi. Ila sasa hivi hapa najitahidi kukimbizana na wewe. Tutaangalia mambo sita, vitu sita, jinsi ambavyo mapepo yafanyavyo kumtawala mtu au kumtawala Mkristo. Je, Mkristo anaweza kutawaliwa? Je, kuna vitu sita vitakavyotuonyesha ya kuwa huyu mtu anatawaliwa japokuwa ni Mkristo, anatawaliwa na mapepo wabaya au jeshi la pepo wabaya. Namba moja, yanamkosesha raha. Unamsikia mtu anasema sijisikii tu kuongea na mtu leo. Sijisikii tu kufanya kazi. Sijisikii tu, sijisikii tu. Sijisikii leo kusikia kelele za mtoto yeyote huko ndani. Sio mara moja, yaani mara nyingi. Hadi watoto wakikuona wanajua, mama sijisikii, huyu ameingia tuondoke. Sijisikii tu. Sijisikii tu leo kwenda kazini, sijisikii. Mimi sijisikii hata kuimba, hata kupiga makofi sijisikii. Haya mambo ya kuabudishwa hapa dakika 25 mimi sijisikii kabisa. Sijisikii. Wewe unafanya vitu, ukiona unafanya vitu vya kujisikia kuto kujisikia, kuna nafasi pepo umempa nafasi na anakutawala. Utasikia tu mwili wangu umechoka. Yaani mimi mwili wangu unachoka choka. Yaani mtu anachoka kila dakika. Anachoka tu. Hajafanya kazi anachoka. Anasinzia muda wote. Yaani yeye asipopata mtu wa kumuongelesha dakika 5 kashasinzia. Iwe kwenye gari anasinzia, iwe kazini anasinzia, awe anachati anasinzia. Nilipigiwa simu na mdogo wangu mmoja, mtoto wa mamangu mdogo. Akaniambia kaka niombee. Nikamwambia kuna nini? Akasema kaka mimi ninasinzia. Nikamwambia unasinziaje? Kwani kusinzia ni dhambi? Kasa ninasinzia muda wote.
Yaani niwe kazini, yaani mtu anaweza akaja hapa akanibebea kila kitu, mimi nimesinzia. Yaani nakaa hivi dukani nasinzia. Ninaweza hata nikawa natembea njiani nasinzia. Nikasema kweli hili sasa ni tatizo. Huu sio usingizi wa kawaida. Nikaanza kumuuliza, sasa wewe hali yako ikoje, maisha yako ya kiroho, ya ndoto na nini? Anasema pastor, kaka, yaani mimi kila siku mimi nafukuzana na vitu rohoni. Yaani nafukuzana na majoka, nafukuzana na maumba, ninaogelea, mara ninapaa, mara ninashindana na watu, mara naona. Akaniambia ni kaka, hata hivi jana nimeona wachawi wamezingira nyumba yangu. Wote wamezingira kushoto na kulia, wachawi kama 10 hivi. Sasa pale ndiko kutumia message ukaniambia taja jina la Yesu, ndio nikaona hao wameyeyuka. Muulize jirani yako uko salama? Mwambie leo tunakuchambua. Mtu anasema kichwa changu kizito. Jamani, mimi kichwa changu kizito. Yaani kichwa chako ni kizito mara kwa mara. Yeye unajifikia mbona nimelala sana lakini bado kichwa kizito? Mbona nimeoga? Mbona nimefanya na mazoezi? Lakini kichwa changu ni kizito. Hakiwezi kuingiza kitu. Yaani watu wakikuona wanakuona uko sawa, lakini mwenyewe unajiona mimi siko sawa. Ni kama vile siwezi kuingiza taarifa wala kutoa. Mtu anakosa usingizi. Lakini kitaalamu atakwambia una depression. Lakini nakwambia hapa kiroho ni jeshi la pepo wabaya. Luka 6:18. Biblia inasema na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Kwa hiyo Yesu aliwaponya watu waliosumbuliwa na pepo wachafu. Kwa hiyo huyu pepo kazi yake ni kupa usumbufu, usumbufu, kukosa raha. Anakusumbua tu. Mtu hana raha na ndoa yake, hana raha na mtoto wake mwenyewe, hana raha na mume wake mwenyewe, hana raha na mke wake mwenyewe. Yule yule uliomwambia sweet sweet haikuwa rahisi, lakini tu una raha naye tu. Hawa wanaitwa pepo wasumbufu. Kazi yao ni kukusumbua, kukukosesha raha. Ashindwe katika jina la Yesu. Ninasema wewe na wewe na wewe leo pepo watakutoka katika jina la Yesu. Pepo yote anayekukosesha raha kutoke katika jina la Yesu. Namba 2, yanamtumikisha mtu katika mwenendo mchafu. Yanamtumikisha mtu katika mwenendo mchafu. Namba 2. Pepo, utajuaje kwa mimi kuna pepo mchafu amevamia nyumba yangu, amevamia maisha yangu? Kuna tabia ukuwa nazo zinaanza kuchipuka. Mwenendo mchafu hapa sasa ndio tunazungumzia roho wachafu wale, pepo wachafu wanaanza kukutumikisha katika mwenendo usiofaa. Unaanza kushangaa tu una kiburi kilichopitiliza na ukuwa nacho. Huna utii tu na ukuwa nao. Kumbuka Biblia inasema kiburi hutangulia nini? Maanguko Kwa hiyo huyu pepo anakuja anaibua tabia ukuwa nazo. Unashangaa tu mwanaume wako anakusemesha uitikii bila sababu. Mke wako anakusemesha umenyamaza. Na una sababu ya kunyamaza lakini hujisikii. Huyu anadili pia na eneo la maadili. Kwa hiyo anadili na eneo la maadili. Hawa sasa wanaitwa mbweha wadogo wadogo. Mbweha wadogo wadogo wanakula shamba la mizabibu, wanakula kitu chema ndani yako. Wanataka kuitafuna ndoa yako lakini hawawezi kuiangusha tu ghafla. Wanakuja tu kwenye ndoa yako, wanakupa tu kiburi, wanakupa hasira. Usemeshani tu. Huko chumbani ukiguswa hivi, wala sisi mkono kule umetupa. Yaani wenyewe ndio wanasimamia hiyo show yote. Ili mwisho wa siku uondoke hapa, lakini wanaanzia mbali. Wanaanzia mbali. Hawa wanadili na maadili. Wana pure God character. Zile tabia nzuri za kimungu wanaanza kunyonya ile nguvu ya tabia nzuri ya kimungu. Hapa sasa ndo hofu ya Mungu inaanza kumwachia mtu. Mtu anaweza akaja kanisani lakini anakunywa pombe kidogo na yuko sawa. Anaweza akaja kanisani anavuta kidogo na anajisikia sawa. Yaani kanisani hawezi kumkataza asije, anakuja. Anazidi na yuko sawa. Hallelujah, glory to God. Wanadili na character. Wanakuadilia character, tabia. Tabia. Zile tabia na wanabase. Na muda mwingine unaweza mtu kama huyu anaweza akasema, Yaani mimi nateseka sana hizi tabia za asili. Ziko kwa dada yangu, ziko kwa kaka yangu, hata wenyewe zinanifuatilia. Yaani wanakujaga kupandikiza upako kwenye tabia yako ya asili. Yaani kama kwenu mna hasira, sasa wenyewe wanakuja kukupa upako wa hasira. Kwenu ni wazinzi, wanakupa upako wa uzinzi. Unazini hadi unasema hiki ni kitu gani? Hivi ni mimi au kuna mashine inanisaidia? Unaweza kuwapangilia wanaume, huyu ni saa 3, huyu saa 6, huyu mwingine saa 12, huyu mwingine nitalala naye hadi asubuhi. Na huyu mtu achoke, wewe utachoka. Wewe mwanaume mmoja, mke mmoja, umemaliza. Unaenda na kulala. Lakini mwenzio anaweza na wewe ukijifikia kwamba huyo mtu yuko nomo, sio nomo. Kuna pepo linamchochea. Mtu aogope hata wanaume watatu, anawapanga tu. Wewe mwingine si hiyo hiyo siku utakufa, utazimia, lakini mwenzio anaweza. Sio yeye, kuna kitu kinaishi ndani yake kinamtumikisha. Mnakumbuka yule mtu mwenye pepo la Wagerasi katika mji wa Gerasi? Lile pepo ambalo alikuwa anafungwa pingu na anazikata. How come wewe unakata pingu? Anazuiliwa na watu, watu wengi wanamshika, lakini alikuwa na nguvu ya kuwashinda watu wote. Mimi kuna nguvu iko ya kipepo ndani. Ni sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ikamata kwa ukubwa, kuna vitu watu wanashindwa kukuzuia. The same kwa mtu anayetawaliwa na mapepo wachafu. Hawa wanadili na eneo la tabia. Kwa hiyo kuna vitabia vinaibuka ndani yao. Katika kitabu cha Matendo 5:16 kuna watu waliwaleta wagonjwa na waleta walioudhiwa na pepo wachafu, na wote Yesu akawaponya. Unashangaa mtu anakula udongo asubuhi hadi jioni, naweza akasingizia mimba. Mwingine hana hata mimba. Kuna watu hapa hamna hata mimba, lakini mnakula udongo hadi leo. Ni pepo mchafu, ni roho ya nyoka. Na ukija kuangalia unaota nyoka nyoka, kwa sababu nyoka ndo anakula mavumbi. Unashibisha roho, yani unapokula udongo ndo unampa chakula chake. Unashangaa mbona mimi kiroho changu kinazidi kupungua, siwezi kuomba, lakini udongo unakula. Kuna roho nyingine, there is a spirit inside of you. Wamama hoye. Na anaweza akaishi mtu ni kawaida. Jamani, si udongo tu, sio udongo. Kuna roho chafu unaishibisha na itazidi kukutesa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sitaki kutaja mambo mengine maana ni aibu zaidi. Ni aibu zaidi. How come mwanaume na mke, na Mungu ameshaonyesha, ameshafundisha namna nzuri kabisa ya kindoa, lakini mtu anamwambia mke wake pia ninaomba opposite sex. How come? Wewe unaweza ukadhani ya kwamba hiyo ni kawaida. Ni pepo mchafu amemwingia. Kwa ajili gani aliziki na huko Mungu alipompa pa asili anatafuta kwingine? Na wako watu makanisani wanatoa hivyo kwa ume zao. Mwanao anasema, oh, najua unipendi. Na unajua wanaume wakianza hivyo wanakubembeleza hadi wanakulamba visigino. Lakini kumbe hiyo roho ya mahaba yote hayo ni mashetani. Najua nataka pastor nisiseme hayo maneno mazito, lakini niyaseme kwa sababu tusiposema sasa kuna watu wanateseka hivi vitu, mtapona. Si utaenda jehanamu bure nisipokusaidia? Na kwa sababu umesharuhusu huo mlango, hautakuja kutosheka katika njia za kawaida. Na ndio pale unamfungulia mume wako nafasi, ataanza sasa kutafuta hadi wanaume huko wengine. Hizo roho zinasambaa hivyo, zinazidi hivyo, kwa sababu watu wanavamiwa na roho chafu. Na unakuta huyu mtu ameanza kufundishwa ndotoni. Yaani ndotoni mtu anaanza kuota ndoto. Mtu mmoja alikutana naye akasema, mimi pastor nilikuwa ninaota ndoto, nakutana na wanaume barabarani na wanawake.
Napita hiyo njia na wakuta wanafanya hayo matendo njiani kwenye ndoto. Kwa hiyo anasema naye akajishangaa ghafla, naye akaanza hiyo uzinzi na wenyewe unawaka, anatamani naye kufanya vile. Hakuwa na hiyo tabia, alikuwa mtakatifu wa Bwana. Lakini alikuwa anaota ndoto, anapita barabarani, anawakuta wanaume kwa wanawake wanafanyiana hivyo. Akavamiwa. Akavamiwa. Roho mchafu hawezi kukuomba ruhusa kuingia ndani yako. Ukimfungulia mlango ataingia. Wala msimpe ibilisi nafasi. Sasa watu wengi sasa hivi tunampa ibilisi nafasi. Hizi simu za smartphone ni nzuri, lakini zinaweza kumpa ibilisi nafasi ya roho chafu. Roho chafu, unclean spirit inasababisha yani mtu kuwa na roho mchafu. Yaani yeye mwenyewe ukimuona unajua huyu anasumbuliwa na roho mchafu. Unahitaji ufunuo. Roho mchafu atakufanya ujichukie. Na ukishajichukia unatafuta njia ya kujiponya mwenyewe. Mfano, roho mchafu anaweza kukwambia wewe ni mbaya, sura yako hata sio nzuri, hem, nenda katafute Carolite. Mtu anaweza akajichubua mkajua ya kwamba anatafuta uzuri, sio uzuri. Roho mchafu kamuingia. Yamkini wewe unashangaa mume wangu mbona anatoka nje ya ndoa, au kwa sababu mimi ni mweusi, kwa sababu umepata habari yule mwanamke wa nje ni mweupe. Kwa hiyo unajua yani bila shaka atakuwa amemfuata yule kwa sababu ni mweupe. Kwa hiyo na mimi ngoja nijiongeze. Unaenda naomba unichanganyie hapo. Itakao nifanye hiyo mweupe haraka haraka. Weka na hiyo changanya. Na hiyo nyingine, hizi zina sumu. Au usijali, wewe changanyie tu. May God help us. Mungu alisaidie kanisa la Bwana. Kama weusi ni weusi tu, mshukuru Bwana kwa huo. Kuna sababu nyingine hata ukiuliza ndio inamfanya mume wako atoke nje ya ndoa, wala sio weusi. Sio weusi, lakini roho mchafu ameruhusu, afu sasa anakuhubiria uongo. Wewe ni mweusi, fanya jitihada. Unaanza siku ya kwanza, siku ya pili. Ukipita hapo unasikia piwa, mtu ananukia makorokocho kibao, ananukia vitu vya ajabu kwenye mwili. Roho mchafu. Nilikutana na binti mmoja, kumbe kachukuliwa mume. Nikaanza kumuombea. Nilipokuwa namuombea akalipuka mapepo. Yakaanza kusema, na sisi ndio tunayofanya ajichubue. Tumempa roho ya kujichukia na kujikataa. Sisi tumemchukua mume wake. Kwa hiyo naye anang'ang'ania kwa sababu sisi huyo mume wake ameenda kwa mwanamke mweupe. Kwa hiyo naye anahangaika huyo. Sasa nikamkuta yule mwanamke naye kajichubua hadi kawa mwekundu. Baadaye nilipomfungua nikamuuliza, vipi? Mbona umekuwa mweupe hivi? Ni ngozi yako? Hapana. Mbona vipi? Ah, nilikuwa tuna. Nikamwambia umeanza lini kujichubua? Akanificha. Nikamwambia sasa unaweza kunificha vipi wakati mimi nimeshapata taarifa? Nikamwambia wewe ulianza kujichubua baada ya mume wako kubebwa na mwanamke mweupe. Akasema kweli kabisa, yani niliumia, nikajifikiria na mimi nitaponyaje ndoa yangu. Yesu atusaidie sana. Unajichukia hapa na kupata vitu vingine. Sasa labda mimi macho yangu sio mazuri. Unatafuta na makope, unabandika. Haya maroho mengine haya yote ni roho ya kujichukia. Sasa labda nikibandika hivi nikiona kope zinafunuka hivi vizuri kubwa kubwa, ndio nitaeleweka kwenye mahusiano. Huyo mwanaume atanipenda tu. Unajua mimi naoneaga huruma wanawake, unakuta mtu amefunga hivi anaanza kutoa, anaweka pale, akienda tena anabandika. Nani aliyowaloga? Nani aliyowaloga? Nani aliyowaloga? Mtakuja kupata kansa za macho. Kubandika magundi kwenye macho. Yaani jamani, hivi jukwaa jicho ni very delicious, delicate. Yaani jicho ni hauwezi ukabandika bandika mavitu ovyo ovyo kwenye kichwa. Sasa sio tu kubandika haya manyuzi. Wengine wanabandika kile kinini? Ki ai nini? That is an unclean spirit. Hiyo ni roho chafu. I tell you, nawaambieni ukweli, mnikatae mnichukie shauri yenu. Nawaambieni. Huo urembo uliopitiliza kawaida sio urembo, ni ushetani. Na mapepo yanatafuta mlango wa kuingia ndani yenu.
Unanielewa? Huyu roho mchafu anaweza kukwambia kwamba yani hapo hakuelewi. Hebu vaa kimino. Unavaa kisketi kiko hapa. Na kimekubana, hii chupi zote za ndani zinakuonyesha umevaa leo chupi imekaaje. Ni roho mchafu huyo. Wewe tafakari mwenyewe utajielewa tu. Utajua kwamba this is not me. Vitu vingine vimestiliwa kwa ajili ya matumizi. Sio kila mtu ayaone. Ngoja huo muhindi wenyewe unaenda kula, unautoa ganda la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ndio unapata zile punje. Lakini ni shetani gani aliyeambia hichi kizazi kwa mtu ujitupe ovyo ovyo tu, uwe wasiwasi tu, mapaja yamekaa wazi, makalio yako wazi, je, unavaa huku umeshusha boxer inaning'inia huku juu. Ni roho chafu, ni pepo, na ashindwe katika jina la Yesu. Nasema tena ashindwe katika jina la Yesu. Hide yourself. Wewe ni product ya Mungu, wewe ni sura na mfano wa Mungu. Package yourself in the manner. Usiruhusu mapepo wachafu wakakuvamia. Kuna vitu mnahisi ni urembo, ni kwenda na wakati, sio kwenda na wakati. Ni kurudishwa nje ya wakati. Maana Mungu anasema utukufu wa kanisa lake na mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza, lakini kuna vitu vinaondoa utukufu wa Mungu. Mtu anaenda manywele yenyewe unayasuka sasa ni nyoka nyoka kichwani. There is snake in your head. Hiyo kuna misuko mingine ni nyoka. Mtu ukiangalia unasema hili ni jongoo amepita kichwani. Huja kuni scotch. Huja mnakaribisha roho nyingine tu. Mama Esther, mama nani, mama Grace, hebu simama. Simama Mama Grace hapo. Jamaa, hivi huyo pepo kama anatafuta kumuingia huyo kwenye kichwa chake kupitia pale anamuingia kweli? Kaa chini. Kila kitu kiwe na mipaka. Msipitilize vitu vingine vinafungua mlango. Na nawaambia ni kweli. Nyie leo hamwezi kunielewa. Siku moja mtanielewa. Ujue kuna msuko ukisuka unakuwa na hasira. Ni sawa sawa kuna nguo ukivaa unatamani kuwa na. Okay. Mmeshaelewa. Mimi kuna nguo moja nilienda kununua dukani. Hizi nguo second clothes, hizi nguo za pili za mitumba hizi. Ile nguo nikivaa ninasikia mwili wangu unawaka moto. Natamani vile nimpate mtu. Sasa kibicho nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, nimejaa Roho, lakini bado natamani uzinzi. Nikaanza, what is this? Sasa siku moja nimekaa nikapata picha, nikapata kama maono ya kwamba ni ile nguo nilienda kununua dukani. Kile kipensi kile cha ndani, kipensi kilikuwa kizuri kwa macho, lakini kumbe kina roho nyuma yake. Nikakichukua nikakitupa huko, nikasema kuanzia leo sikivai. Tangu nilipoacha kukivaa nikawa niko salama tu. Siku nikijisema sasa hebu nijaribu tena, nasikia hivyo. Alafu hata nikivaa, hata nikiwa mwenyewe ndani nasema ah, bonge la Bwana hilo. Yaani wewe mwenyewe unajiku. Yaani kuna mtu mmoja namsaidia hapa, najua sio lazima wewe wengi. Na ndio maana kuna aina ya nguo unatakiwa uvae ukiwa uko ndani na mume wako na mke wako. Sio unavaa kokote. We binti hujaolewa unavaa bikini ya nini? Uweze ya nini? Si bwana huyu aliolewa tuwajua yuko chumbani kwake, labda anataka kumtega baba watoto. Na wewe una bikini zako kama sita umeziweka kabatini. Na ndio maana ukitembea unataka ujitingishe ili vile watu wakuone. Hiyo roho ya kujitingisha natoka ni roho mchafu.
Yaani unapita mtaani unajiona hakuna mwanamke kama mimi, mimi ndo nimemaliza. Yaani ukiona unapita afu unajikubali kupitiliza. Mimi sisemi ujishushe, lakini kuna roho ambayo inakwambia ni yaani wewe ni bora kuliko yoyote. Angalia hapo. Na unajua naongea na binti mmoja hapa ananitazama, lakini ndo unapona hivyo katika jina la Yesu. Any spirit, roho yoyote inayokuonyesha yani unajiingiza katika ile hali ya ukubwa, unajiita mimi ni bora kuliko yoyote. That is not from God. Biblia inasema kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko yeye. Sasa ikifika kipindi unaona wengine sio chochote ila ni mimi tu. Nikitokea mimi leo ningoja nitokee wataniona leo nilivyo leo watu wote. That is not a spirit of God. Hiyo ni roho mchafu. Amekuvaa. Na kuna nguo nyingine mnaweza mkavaa zikazuia nguvu ya Mungu kutembea. Umevaa nguo ambazo zimetoka kuzimu. Mtu anavaa nguo zina machapachapa ya majoka na nini. Umekuta ukikigauni, hichi kinanikaa, lakini unaona hiyo ngozi yake ni kama ngozi ya mama, ni kama ngozi ya nyoka. Na unakuja kanisani, hata tupige fire, haleluya Bwana, watu wote utaona wanabubujika, wewe umekuwa mkavu kwa sababu ile nguo inakwambia no. Hii nguo wewe ni mali yetu. Haya mambo sio ya kwako. Na ndio maana we pastor, kuna mazingira nikienda mimi, kuna aina ya nguo sivai. Na kuna aina ya ibada mimi nachagua nguo gani ya kuvaa. Hata kama zote ni nzuri, lakini kuna nguo zinaweza ku attract anointing. Sijui kama leo nitawapata watu humu ndani. Leo naona hata sadaka sipewi. Hata leo Kiando naye kakaa kimya. Na watatu, mapepo yatamtesa kiakili na hisia. Yaani pepo wachafu ana tabia kutesa akili yako na hisia. Akili na hisia. Akili zako na hisia zinateswa. Katika kitabu cha Mathayo 15:22, yule mwanamke akamwambia Yesu, binti yangu amepagawa sana na pepo. Pepo linaweza kumpagawisha mtu. Hivi unajua mtu akipagawa anaweza kuongea lolote, anaweza kujibu chochote. Hiyo mizi pepo limetawala eneo la hisia na eneo la akili. Mama yako anakuuliza, umeshaosha vyombo? Jamani mama, hata wewe mwenyewe unaweza kuosha, mimi nimeshachoka. Pepo mchafu ametawala eneo la hisia na eneo la akili. Huyu pepo akitawala eneo la hisia, ndoa hamna humo ndani. Mtu sasa ninakuwa na hisia na watoto wakiwa mbali, akishakaribia nikimuona yule, hasi ni bwana gani nani nimeshakuja. Nimeshakuja mimi silipendi hili baba. Hivi hivi. Unapenda vitu vyake lakini unapokuja mambo mengine utaki. Huyu pepo anaweza kukupagawisha akatawala eneo la hisia. Katika kitabu cha Mathayo 17:15 anasema na huyu mama ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingine huanguka majini. Alikuwa na pepo la kifafa. Kwa kifafa sio tu ugonjwa. Najua ukienda kwa wataalamu watakueleza kuna nyuzi katika ubongo, kuna umeme wa kichwa, kuna nini nini, watakueleza. Lakini kifafa ni pepo mchafu. Wewe subiri ukarekebisha umeme uko na madaktari. Mimi naurekebisha katika jina la Yesu. 18, mstari wa 18 hapo anasema 17 18, Mathayo 17:18. Yesu akamkemea yule pepo naye akamtoka yule kijana akapona saa ile ile. Kwa hiyo kijana alikuwa na kifafa na hichi kifafa kilikuwa kinamwangusha kwenye moto na kwenye maji. Familia inajua ina kifafa, wanajua kwamba tumpeleke hospitalini, lakini Yesu alipomuona akamkemea yule pepo mchafu akamtoka na akapona saa ile ile. Mimi kuna magonjwa mengine watu wanayo tunaweza wakahisi ni magonjwa, sio magonjwa, ni mapepo. Tukitoa mapepo mgonjwa anapona. Sasa hii issue ya mapepo kutesa akili na hisia za watu inaweza kapelekea depression, uncontrollable anger. Hii ni hasira zilizopitiliza. Yaani mtu ana hasira, anaunguruma kama simba. Yaani akiwa na hasira hapo unakaa mbali, kifua kinajaa. Mtu anajiona hadi mwili wake wenyewe unatutumuka. Anasikia harufu ya damu, anatamani kunywa damu. Anatamani kula nyama hiyo siku. Hasira zikipanda hadi chakula chochote isipokuwa nyama. Haya maneno mazito. Lakini mtu akitawaliwa na pepo katika ile eneo la akili na hisia, Anakuwa na too much fear, anakuwa na hofu iliyopitiliza. Yaani mtu anahisi hofu ni kama vile kuna kitu kimenizingira, ni kama vile kuna kitu mbele yangu. Yaani yeye anakuwa na hofu iliyopitiliza. Lakini kuwa anashindwa kufanya maamuzi sahihi, anakuwa na unable to make a right decision. Hawezi kufanya maamuzi sahihi. Sababu huyu pepo anaweza akakamata akili na ukaamua ukajua ninaamua sawa sana akili zangu au Mungu ananisemesha, kumbe ni pepo mchafu amekuattack your mind, akili yako. Yesu atusaidie sana. Lakini pia unatawaliwa na uongo. Yaani unashangaa tu, mbona mimi? Yaani na kila kitu unadanganywa katika, unaweza kabisa ukadanganywa mwilini na watu ukakubali. Unadanganywa kwenye biashara, unafanya mapatano na mtu, unamwamini kupitiliza, lakini anakudanganya. Yesu atusaidie sana. Hapa sasa ndio wanapoibuka manabii wa uongo na watumishi wa uongo na mafundisho ya uongo. Namba 4, twende namba 4. Yatamuondolea mtu bidii ya kiroho na fundisho la kweli. Mapepo machafu yakikuvaa mtu yanamuondolea mtu bidii ya kiroho. Bidii ya kiroho. Alikuwa anaomba, aombi tena na anajitetea. Jamani, imeandikwa muda mwingine tutafute kuombaomba jamani. Huyo mtu alikuwa anakuja maombi ya asubuhi. Sasa jamani, sasa hivi maisha yenyewe yamekuwa magumu, hadi tutafute na pesa. Lakini mbona kipekee kwa anatafuta pesa na anaomba? Yanaondoa bidii ya kiroho, yanaondoa bidii ya kusoma neno, lakini pia yanaondoa fundisho la kweli ndani yako. Unaanza kuwa mshirika na mfuasi wa mafundisho ya uongo. Unavuta kusikiliza roho zidanganyazo. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:1 inasema roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na nini? Na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo utajuaje ya kwamba mimi nilikuwa nimeokoka na ninajua fundisho la kweli ni hili, lakini sasa hivi unaanza kuhangaika. Kuna misumari ya upako, unajiiba kimya kimya, unaenda unachukua na unapiga, unaambia haya, unachukua karatasi unaandika maadui zako wote, alafu unaweka kwenye ukuta, alafu chukua msumari piga. Watu watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa anayekutoa kwenye hatua ni roho mchafu, ni jeshi la pepo wabaya. Na sasa tunakuondoa katika msingi wa neno la kweli, tunaanza kusikilizisha roho za uongo. Unashangaa marafiki zako, wahubiri wako wanaowafuatilia wote, yaani ni vituko. Wote wana vituko, wote wana sarakasi. Ndio wahubiri. Wewe ukisikia mhubiri anahubiri wewe huwezi kusikia. Unasikiza wale wenye sarakasi wale. Hadi mafuta ya taa watu wananyweshwa. South Africa kule niliona watu wanakula majani. Na wanakula kabisa, ni wamechanganyikiwa, haleluya. Watu wanakula haleluya. Watakuwa wanasikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Anayekupeleka kusikiza mafundisho ya mashetani sio akili yako, ni roho mchafu, pepo mchafu. Anakuvagaa, anakuingia. Yesu atusaidie sana. Sasa utajua mwenyewe. Namba 5. Yatachukia nguvu za Mungu na neno la Mungu la kweli na watumishi wa Mungu wa kweli. Pepo mchafu anapokuvagaa litakuwa tu unajichukiza tu. Yaani watu wakianza kuombaomba, yani ukiona mtu tena anaomba, ananena, amefurika na machozi yanatoka, huyu naye. Watu wengine jamani, yani walokole wamechanganyikiwa, angalia na makelele yote. Yanakufanya uwe smart hata ibadani. Glory to God, hallelujah. Hutaki kujishughulisha na chochote. Yanachukizwa na nguvu za Mungu. Yakiona hata mtu anaponywa, anafunguliwa, yanakasirika. Wewe unashangaa tu una hasira. Yule nendo pepo vile anavyotolewa jamani. Huyu mchungaji naye. Huyu nabii naye. Unakasirika. Yaani unaumia bila sababu. Nani anayekuumiza? Si pepo linatoka tushukuru Mungu. Si mtu anaponywa anashuhudia tunamtukuza Mungu kwa pamoja. Wewe nini? Roho mchafu, pepo wachafu. Ndio pale hata kutaja jina la Yesu hawataki. Na ni watu litaja pale. Yaani jina la Yesu tena. Yaani hubirini kwa jina jingine. Acheni kuhubiri kwa hilo jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu ni nini?
Hubirini tu, ponyeni wagonjwa, lakini msitaje jina la Yesu. Tunawezaje kuponya wakati hilo jina la Yesu ndio nguvu ya kuponya? Yesu atusaidie sana. Unajua nini kinachotokea hapa? Kama kuna siku Mungu amepanga leo naenda kuachia nguvu za Mungu katika ibada, huyo mtu aje kanisani. Na hata ukija kumuuliza baadaye, hivi mbona hujaja kanisani? Yaani nilipitiliza, nimeamka saa 3 ya asubuhi. Na niliamka saa 11, nikasema nilale kidogo, nimekuja kuamka saa 3. Watu wanamsimulia, ai jamani leo ibada ilikuwa nzuri leo. Yaani leo jamani leo tumeona. Wewe unabaki tu kusimuliwa. Siku ambazo kutakuwa na ibada ya kawaida unawahi mapema, ndio wa kwanza hapa unaanza kipindi cha maombi. Lakini siku Mungu anataka kuleta ufungulivu, huji. Na kuna mmoja hapa nimemuona hajaja leo, na Mungu jana alinionyesha kwenye maono usiku wakati ninaomba. Anasumbuliwa na kitu gani? Hajaja. Pepo mchafu amemkalisha nyumbani. Hata hapa nikitoka nitampigia simu, utashangaa atakachoniambia. Nijisikia tu kichwa kinaniuma. Muda mwingine ukijisikia kichwa kinakuuma, njoo kanisani. Kwani Yesu si ndo mponyaji? Atakuponya. Utaingia kwenye huo mlango utapona. Ni roho mchafu. Usiwe rahisi sana kukubaliana na mahubiri ya shetani. Leo usiende unajisikia vibaya. Leo kichwa kinakuuma. Leo usiende, leo wageni wamekutembelea. Waambie wageni kaeni hapa, naenda ibadani nitawakuta. Mnanipata uswani? Sasa hawa watu huwa hawaji ibadani. Hawaji ibadani kama siku Mungu ameandaa package ya kuwafungua, hawaji kwa sababu zile roho zidanganyazo zinawazuia. Juzi binti yangu mmoja akaniambia pepo likamwambia. Pepo kwanza likamwambia, yaani wewe umefungwa tangu utotoni, hautakuja kuolewa. Sasa alikuwa amejikuta kwenye kanisa moja, makanisa fulani ya dini hapa. Lakini yaani kwenye hayo maono. Sasa watu wakamwambia kwamba we pastor mfungue huyo. Yule pastor wa hilo kanisa akasema huyu anaweza kufunguliwa na baba yake wa kiroho tu Kabelege. Hakuna mtu anaweza kumfungua hilo pepo. Sasa aliposikia vile akiwa kwenye hilo kanisa akajikokota, anasema kutoka mbali mitaa ya kina Mkongo kule, anajikokota kwenye maono haya. Anakuja yale mapepo anasema hatukuachii. Anasema anajitahidi hadi amefika darajani. Yanamfunga. Anasema lakini ninaenda hivyo hivyo. Anasema akafika kanisani, lakini kwa sio siku ya ibada. Mimi nilikuwa tu niko hapa mbele ninaimba, ninamwabudu Mungu. Anasema akafika, alipofika karibu na miguu yangu akaanguka, akafunguliwa. Lakini mimi nilikuwa tu ninaimba. Sasa akaniambia yale mapepo yakawa anawaambia sisi ndio tuliokuzuia ile siku usiende ibadani. Na sisi ndio tuliokutaka kukuzuia usiende kwenye maombi ya mfungo wa siku 3 tuliofunga. Ni sisi tulitaka kukuzuia. Na sisi tulikuletea mwanaume. Tulikuletea mwanaume aje usiende kwenye maombi ya mfungo. Ushukuru Mungu uliweza kukataa kwenda kwenye maombi. Anasema mmetuumiza sana kwenye yale maombi yenu, tumeshindwa kufanya mambo yetu. Sasa leo tena nataka ufunguliwe, unaenda wapi? Akasema mara nyingi tunakuzuia usiende ibadani. Kila siku kwenye ibada ambayo ndio tunataka ufunguliwe, tunakuzuia, tunakutia ugonjwa, tunakuchelewesha. Unakaa chini unasema muda umeenda, saa 2 siwezi kwenda, hadi nioge, haendi. Yesu atusaidie sana. Haya, tuangalie Timotheo wa pili 3:5. Taangalia A tu 3:5a. Wenye mfano wa Mungu lakini wanazikana nguvu zake. Wenye mfano wa utauwa, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Hawa watu wana mfano wa utauwa lakini wanapokuja swala la nguvu za Mungu wanazikana nguvu za Mungu. Twende namba 6. Haya mapepo wachafu yanaweza kumtengenezea mtu ugonjwa na hata mchoro wa mauti. Mtu akatengenezewa ugonjwa kabisa na akasema huu ni ugonjwa, na mara nyingi yanasubiri magonjwa ya mlipuko. Magonjwa ya mlipuko yakilipuka na yenyewe yanaingia hapo hapo, watasema na yule amekufa kwa sababu ya kipindupindu. Lakini ukijiangalia wewe umekula vizuri, hujaenda eneo chafu, kipindupindu umekipataje? Kwa sababu wale mapepo wachafu huwa wanasubiri scenarios.
Za matukio. Mfano, kuna watu wamekufa kwenye haya maandamano si kwa sababu tarehe zao zilifika za kufa. Mapepo wachafu wakishirikiana na mkuu wa anga na jeshi la pepo wabaya walifanya hiyo show. Sio kila mtu amekufa kwa ajili ya maandamano. Si mmesikia kuna mtu mwingine alikuwa anapita tu, anatoka dukani, sio anatoka kazini. Yaani hana hili na ile, anashangaa tu anapigwa bastola. Hata wale wapigaji wa bastola wenyewe hawakuelewa kwa nini wanapiga bastola. Hadi leo yamkini wanatubu. Hawaelewi hivi nilimshutije na yule? Niliingiaje hadi sebuleni kwenye nyumba ya mtu nikashuti? Kwa sababu walikuwa wanasubiri matukio ya jumla. Alafu na huyu naye akifa ijulikane amekufa katika tukio la jumla. Roho wachafu wanasubiriki matukio. Wanasubiri matukio ili wajifiche kwenye hilo tukio. Watasema hao ni waandamanaji, walichoma vituo vya mafuta. Lakini kumbe ni pepo linatafuta damu za watu. Sasa limetafuta tukio. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo magonjwa mengi sana na mauti nyingi sana sio mauti, ni mchoro wa kishetani kupitia jeshi la pepo wabaya. Utaangalia maandiko yako mengi hapa. Tunaona katika kitabu cha Mathayo 8:16, andika Mathayo 8:16. Hizi ni habari za mkwe wake na Petro. Alikuwa na homa lakini ni pepo la udhaifu. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 Biblia inasema wazi ya kuwa na habari njema za Yesu Kristo, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akaenda huku na huku akiwaponya wengi walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kuna watu wameonewa na Ibilisi na pepo wachafu, Yesu aliwaponya. Katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 10 hadi wa 16, Luka 13:10 hadi 16, hapa tunakutana na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Alipindana kwa muda wa miaka 18, ana kibiongo, lakini Yesu alipomuona akakemea pepo la udhaifu na yule mwanamke akanyoka. Na yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye bidii ya kwenda kanisani, anaenda kanisani na ni mmoja kati ya uzao wa Ibrahimu, lakini alikuwa na kibiongo kinachosababishwa na pepo wachafu. Hapo unaweza kawa mtu ana tezi, anasema yule bwana ana tezi, ana tezi, lakini ni pepo. Ukiondoa ile pepo, hiyo tezi inayeyuka, huo uvimbe unayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo 12:22 kuna mtu alikuwa ni mwenye pepo. Biblia inasema mwenye pepo kipofu na bubu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa ni mwenye pepo, lakini pepo lilimsababishia kuwa kipofu na bubu. Kwa lugha nyingine, huyu mtu hakuwa bubu, huyu mtu hakuwa kipofu, lakini kulikuwa na pepo la upofu. Katika kitabu cha Marko 9:25 kunaona kuwa kuna mtu aliyekuwa na pepo la bubu na kiziwi. Mtu alikuwa ni bubu na kiziwi, lakini sio bubu na kiziwi, alikuwa na pepo. Kwa hiyo akitolewa pepo aliyekuwa na bubu na kiziwi, huyu mtu anapona. Sasa mtu huyu ambaye ni kipofu, madaktari wanaweza kusema tuondoe mtoto wa jicho. Ana mtoto wa jicho, lakini sio mtoto wa jicho, ni pepo. Wanasema anashindwa kuona vizuri, itakuwa ni pressure ya macho. Pressure inayopeleka damu kwenye macho imepanda au imeshuka, lakini sio pressure ya macho, ni mapepo. Atasema ngoma ya sikio imetoboka, ndio maana asikii vizuri, lakini sio ngoma ya sikio, ni pepo. Akitolewa pepo, mtu huyu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitoa pepo, tukiwazuia mapepo katika maisha yetu, tunapokea uzima na uzima unaingia ndani yetu. Kwa hiyo nimekutajia hayo mambo sita ambayo pepo wachafu wanaingia. Nirudi katika andiko langu la msingi, kitabu cha Efeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Kuna mambo nimezungumza mengi sana kwa ufupi, lakini naamini kuna kitu Mungu amekutazamisha kuwa ni pepo mchafu. Na huyo pepo unaweza kumpinga na akakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wamenaswa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye mapango, Hakuna aokoaye wala hakuna asemaye rudisha. Pepo mchafu anaweza kuchukua sehemu ya utukufu wako na wao ukaonekana kama unavyoonekana, lakini sio wewe, ni pepo mchafu. Watu wanakuambia mwanamke huyu analinga, ana kiburi, lakini sio wewe, ni pepo mchafu. Huyu mwanamke anadharau, huyu kijana anadharau, huyu kijana ana tamaa. Jamani, tumtengeni, hata tukutenge haitakusaidia. Pepo mchafu, pepo mchafu. Huyu amekuwa mvivu sana kwa kweli, tumuondoe tuarudi kijijini. Akirudi kijijini, huo uvivu wake hautabadilika kwa sababu ni pepo wa uvivu, pepo mchafu, pepo mchafu. Pepo mchafu anaweza kukuondoa kazini bila sababu, ukashangaa tu kazi umeacha. Kuna mtu mmoja pale nisimulia, aliacha tu kazi mwenyewe, tukasema kaandika barua, mimi na leo naacha kazi. Unawezaje kuacha kazi? Unachezea mshahara lakini huwezi kuchezea kazi. Lakini mtu anaandika barua anaacha wenyewe kazi. Pepo mchafu ndo alisimamia pale, acha kazi afu uanze kuteseka ili uanze kutafuta msaada kwetu sisi. Pepo mchafu. Pepo mchafu ameharibu ndoa za wengi. Leo hii hamna affection kwenye hizo ndoa. Ukimwona mwanaume anakuja yule unapata hasira. Akiwa mbali huko yuko Singida, unampigia simu anasema, jamani nimekumisi, uko wapi baba watoto? Na hivi ninapoongea kuna mtu mmoja moyo wako unakuchoma. Ni kama vile moyo wako si una kitu gani? Unawaka moto. Hiyo pepo mchafu akuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Naona kuna mtu mmoja upande wako wa kulia wa titi lako linauma sana. Your right side. I don't know is titi au kifua, lakini ni upande wa kulia. In the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo hakuna pepo atakayejificha katika maisha yangu, katika maisha yangu. Nikifungua kinywa changu kuomba, kila pepo aliyekaa kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la tabia, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la uchumi, akaniachie, akaniachie. Kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la masomo, kwenye eneo la familia, pepo yoyote mwenye uhalali, leo uhalali wake unafutika kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda katika jina la Yesu. Pepo yoyote anayenikwaza, anayeniondolea raha, anayenipa usumbufu wa kiakili, wa kimaamuzi, ananiachia, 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 ananiachia. Pepo yoyote aliyetumwa kama mlinzi wa maisha yangu ili kunishika ninapopiga hatua na kunirudisha nyuma, ananiachia, ananiachia, ananiachia. Huyo pepo anayeniangusha kiroho, anayeniangushaga kiroho, kila ninaposimama kiroho na kuingia hatua mpya ya kiroho, huyo pepo anayetumwa ili anirudishe nyuma kupitia tabia mbaya za kimaadili, kiburi cha uzima, tamaa ya mwili na tamaa ya macho, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie. Maana imeandikwa, mwili wangu ni hekalu, ninajilaani mwenyewe kwa maneno ya kinywa changu, ninajiwekea mtego kwa maneno ya kinywa changu. Leo aniachie, leo aniachie. Huyo pepo mchafu anayeshambulia ufahamu, anayeshambulia akili, anayeshambulia eneo la mawazo, hata ninawaza mawazo mabaya, hata ninawaza mawazo mabaya, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie, leo aniachie kwa moto, kwa moto, kwa moto. Sema, ewe pepo mchafu, shika moto, shika moto.
Ufahamu wako, roho yako, mwili wako, afya yako, ateketee na kuachie. Wewe pepe, wewe pepe,
Ninaamuru kwa jina la Yesu, pepo yeyote aliyepewa tenda ya kufuatilia maisha yangu na kuniangusha kama moto inateketea kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu.
wewe pepe, open up your mouth.
Kila pepo yeyote aliingia kwenye nafsi yangu akakamata wokovu yangu, kamata moto teketea kwa jina la Yesu.
Wewe pepe.
I fire you in the name of Jesus Christ. Ninaamuru pepo
I need you to pray. Unajua shetani akuonea huruma kuliko unavyojionea huruma, eh? Sema Bwana Yesu, pepo yoyote mchafu aliyetumwa kwenye maisha yangu kuharibu tabia, kuharibu hisia, kuharibu akili, kuharibu ndoa, kuharibu huduma yangu, kuharibu wokovu wangu, kuharibu tabia yangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninamwamuru aniachie, aniachie.
Kuharibu tabia yangu, aniachie,
Sema pepo mchafu aliyetumwa kuiba bidii yangu, kuiba bidii yangu, bidii ya kiroho, bidii ya utafutaji, bidii ya